Mkawa mna mazungumzo sasa na Samueli.
Mazungumzo ya faragha kiasi fulani, basi akanitia baharini kule. Fika baharini, kwanza Samuel alinishangaa sana. Akasema unajua da, yani mimi mazingira niliyokuacha na sasa hivi ulivyo, kwa sababu niliona nimenenepa, nimenawiri. Kimsingi nilikuwa namiliki gari kali sana. Kwa miliki V8 ya mwaka mbele, yani kwa msingi nikikaa, yani muonekano wangu ulikuwa pesa bro. Yani kuniona tu unaona kabisa, yani kama kwa sababu nilikuwa na nyota. Kwa hiyo kimsingi ukiniona wewe unaona si muonana na star gani sijui. Muonekano mzuri, safi, smart, afu gari zuri. Yani kifupi hakuna mwanamke wote, japokuwa si sifu, lakini hakuna mwanamke wote leo niona. Unajua ukiwa na pesa hadi unakuwa handsome, HB.
Unavutia.
Unavutia, mvuto mzuri. Kwa hiyo hakuna mwanamke wote nilikuwa nikimuona hivi nikimtongoza akashindwa kunikatalia. Hayupo, alionikatalia hayupo. Kwa hiyo nilikuwa na muonekano mzuri. Sijisifu kwamba najisifu, lakini kwa sababu ya fedha, fedha huwaga inang'arisha sana bro. Basi kakutana baharini pale, tukawa tumetafuta je, baharini kuna majiwe jiwe fulani, mawe fulani makubwa, mapango fulani hivyo of course.
Mapango kama
Kwa tumekaa pale, tumepaki magari yetu pembeni. Kumbuka Samuel aliniambiaje kwamba bwana, mimi sasa hivi kwa sababu kweli kija kuangalia ni kweli mimi ndio nimekuleta katika hichi chama. Hichi chama kimsingi ndio chama kitakatifu, kanieleza mambo mengi sana. Lakini kuna mambo ambayo mimi na mimi nazidiwa. Na mimi nafanyaje? Nazidiwa. Kuna kitu nahitaji msaada wako. Kwa sababu hata kwa vyeo sasa hivi ananiambia Kuchi, sasa hivi hata kwa vyeo Kuchi bwana umepanda sana cheo chako.
Uko vizuri.
Yaani cheo chako ni kubwa na kiuhalisia hata ugaji wa fedha. Mimi Samuel ni tofauti. Samuel mwacha mbali sana. Kutokana na mimi matukio nilikuwa nafanya kibonus.
Ulimkuta na ukamwacha.
Kutokana na matukio ambayo nilikuwa nafanya makubwa, kwa hata bonus yangu ikawa inaongezeka kubwa. Alafu sasa ni ifika tu mimi nilikuwa napewa sasa oda kubwa kubwa zile ambayo nikafanya matukio makubwa makubwa. Nitaelezea matukio ambayo nimeyafanya. Matukio ni mengi bro ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo nitakuja kuelezea kwa kiundani zaidi. Kwa hiyo tumalize kwanza na Samuel. Basi akanieleza kwamba wewe ni cheo chako ni kikubwa na kimsingi naomba kuna kazi unisaidie. Ambia kazi ipi? Akaambia mimi nimejaribu kufanya hiyo kazi nimeshindwa kutokana na mimi hadi nimeingia sehemu ambapo mwamba sio. Kwa hiyo power imeishiwa power. Kwa cha msingi naomba unisaidie. Nikamwambia mimi unajuaga ndio naweza kila kitu, lakini kuna mtu nyuma yangu ambaye ni nani? Jalia. Je, nikamuuliza je, mtu nyuma yako naye anasemaje? Anasema kweli huyu ni mkubwa. Anahitajika mtu ambaye kidogo ni mzito naye zaidi. Kwa mpaka nakuelezea basi na mwenyewe na wa kwangu umefanyaje? Amemshindwa.
Mpaka jini wake naye amemshinda.
Kwa hiyo nakuomba kama kuna mpango tuandae mkakati tukamshughulikie huyo mtu. Alikuwa ni mjomba wake.
Na mjomba wake na Samuel.
Alikuwa na nyota kubwa sana, afu alikuwa na hadi ya magari. Kwa alikuwa anamhitaji kwamba huyu ndio tunamhitaji. Sasa Samuel akipewa power kuna his funny, ujue ukabizaji wa power kule alipoa ni mdogo, hata jina yake ni mdogo. Kwa hiyo kule kuna bonus ukizifanya unaongezewa mapawa, yanakuwa mapawa makubwa. Kwa hiyo wewe ukiwa na starehe tu ufanye matukio ne mapawa anafanyaje, anashuka. Ni kama jeshini, jinsi unavyofanya matukio yako, unavyoenda course ndio jinsi unafanyaje, unaongezewa cheo.
Sasa Samuel alimshinda huyo mjomba. Ni mjomba alikuwa na nini hasa?
Mjomba kimsingi alikuwa na naye amejizatiti Kiuchawi haswa, la kutosha.
kiuchawi. ana kinga kubwa
Sasa mtu ana magari, ana manini haya anahitaji sema kuhifadhi magari, madiwea nini, za kutosha.
yadi
Alikuwa na hadi za kutosha na zipo mjini mjini huko. Alikuwa anafahamika sana. Kwa alikuwa ni mtu mkubwa bro, mkubwa. Kwa hiyo kumdondosha inatakiwa
ujipange.
Ujipange haswa. Usikuje tu tunakuja hivi kiolela olela. Ni mtu mzito kama yule huwezi kumdondosha kwa haraka haraka. Kwa hiyo alikuwa anaomba msaidizi kupitia kwangu mimi. Mimi nikamwambia kwamba mimi kimsingi siwezi nienda mimi kama mimi, lazima nitoe taarifa Mimi nitoe kwa taarifa kwa mkubwa wangu ambaye ni yule ambaye ananiongoza. Akaniambia basi sawa, wewe zungumza naye na mimi utanipa majibu kitachoendelea, kwa sababu huyu mtu kwa kweli amenichosha sana. Yaani na mimi nimefika hatua mpaka nimemshinda mpaka nakufuata wewe, Nimesurrender amri.
Amesurrender.
Basi nikamwambia Samuel, ondoa shaka. Mimi tukazungumza, nikamueleza kwamba siamini katika ulimwengu huu kuna kitu ambacho kitaweza kutushinda, sababu tumepewa kila kitu. Tumepewa fedha, tumepewa maupawa. Kwa hiyo siamini kama kinaweza kutushinda. Nikamwambia yule mtoto mdogo sana. Kwa hiyo subiri tukazungumze naye, then nitakupa majibu. Basi mimi nikaenda kuzungumza na Jalia, nikamuelezea juu ya hilo swala la Samueli. Akaniambia yule katika ulimwengu wa roho ana adhabu nyingi sana. Amepata adhabu nyingi sana. Ujue onyo, akisema onyo ndo adhabu, yani amepewa onyo nyingi sana. Kwa hiyo mapaa anazidi kufanyaje, anazidi kushuka. Kwa hiyo zile pointi zako zinazidi kufanyaje, kushuka. Kwa hiyo wewe ukijikuta zile onyo zako zinapozidi kuwa nyingi, ndipo unapojikuta nawe unaishiwa paa, ndipo fedha zinaisha, ndipo nawe unakuwa, kwa sababu wewe amekupa nyota, lakini nyota umefanyaje? Umeichezea. Ushaona? Amekupa mapaa, wewe umefanyaje? Umeachezea. Kwa hiyo cha kufanya zile onyo zikiwa nyingi, ile alama zako zinafanyaje? Zinashuka. Akanielezea Samuel juu ya Samuel. Nikamwambia kumbe yule jamaa ana onyo nyingi. Akamwambia hata ulimwengu hata kidunia fedha zake sio za kutisha. Fedha zako ni ndogo za kawaida. Kwa sababu gani? Hapo awali ndo alikuwa anatamba, lakini sasa hivi nikamwambia tofauti na kuua mama yake, familia zake anaziua na nini na nini. Pale tu akamwambia hiyo jalishi kama onyo zikiwa nyingi jeuri, basi pointi zako zinafanyaje? Zinashuka. Basi nikamweleza nikamwambia si yule ni ndugu yangu, yule ni familia yangu, na yule ndio mimi kanileta huku. Kwa hiyo yule kwa vyote kama kitu kimetokea kama hicho nataka tumsaidie, hatuwezi kumwacha. Akaambia sawa, hayo mambo madogo. Hayo mambo madogo.
madogo
Cha kufanya akaambia wewe nenda muangalie kwanza, msome kwenye kalamani yupo vipi. Kaenda nikamsoma kalamani, nikamsoma, akaambia nikamuelekeza ipo hivi, akaambia Jalia akasema huyu ni mtoto mdogo, sasa cha kufanya huyo mimi simkabidhi, hatuende kumkabili sisi, huyu anamkabili mtoto wako.
Mtoto wako gani sasa?
Huyo jini ambaye ni mtoto wangu ambaye nimezaa na Jalia.
Kale katoto ka kijini.
Kale. Akasema huyo anaenda kumkabili
Yaani huyo gwiji mwenye kinga ambaye mpaka Samueli amemshindwa na jini wake.
Na jini wake aenda kumkabili mtoto.
Mtoto wako wewe na Jalia.
Nikamwambia sasa, nikamwambia nikaza nikacheka. Sasa sababu mtoto unampeleka sehemu za mbaya sana. Akaambia sasa huyo sasa hivi ndio ana moto vibaya. Afai. Akasema sasa mtoto wangu sina kumwangamiza huko. Akasema hapana. Wewe tu wewe sibu utaona kazi. Namvesha tu mabomu enda kulipua tu dakika 0. Mi kwa kweli nikawa na staajabu sana. Basi kwa kitu ni chenye ni hatari. Akasema ngoja tuone, nisiandikie mate. Wakati mimi ngoja tuone. Nikamwambia sawa. Akasema, akanipa mimi angalizo kwamba kipindi naenda mtoto wangu anaenda kutekeleza, kuna vitu aliniambia mimi nivifanye. Alafu akanipa angalizo kwamba endapo ukiwa na hivyo vitu unavyovifanya vikaja tofauti na hivyo, basi natakiwa mtoto kuna chiti kimemkuta, nataka uende wewe ukakabiliane naye. Akasema sawa, hamna shida. Nikaa nimezungumza na Samuel juu ya hilo swala kwamba bwana hapa nimezungumza na Jalia, mikakati yake anasema kwamba mtoto tunaweza kaenda kumkabili. Samuel alicheka sana. So kwanza alikuwa anajua kabisa na katika ulimwengu wa kule na mtoto, akasema mtoto wako anaenda kumkabili atamweza kweli? Nikamwambia Jalia bwana anasema anamuweza na nini na nini. Nataka mkaue yako katoto. Nataka mkoe, akasema hapana. Sasa imefika hatua mpaka mtu anamwamini. Sasa kuna shida gani?
Mama yake mwenyewe amemchagua.
Mama yake mimi amemchagua na mimi sasa baba sina nguvu. Kwa katika ulimwengu wa dunia mimi baba ndio mwenye nguvu. Lakini katika ulimwengu wa kule mimi bwana hata kusema nini, mimi na nguvu gani? Sina nguvu juu yake. Sina power juu ya mtoto wangu. Kwamba mtoto wangu bwana mwache akue. Kwa sababu yeye kazaliwa kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Hajazaliwa kwa ajili ya kusaidia wewe.
Unajua?
Kwamba baba yangu sijui nini,
So unajua mtoto akizaliwa unasema mtoto akizaliwa atanisaidia huyu, Atanifaa baadaye bwana.
atanifaa baadaye. Lakini alizaliwa kwa ajili ya kufanya matukio.
Yani kazaliwa special kwa ajili ya hatari sana bro, hatari sana. Unaona? Basi alipomueleza Samuel ile habari, akanambia sawa basi, kwa sababu vitu msikiliza, lakini mzee sio hatari, yule mzee ni hatari bro. Yule mzee ni hatari, msimgie kichwa kichwa. Yule mzee hafai. Basi sawa, akasema usihofu. Mimi sibidi tuweke mikakati yetu sawa. Bro. Alipotuma yule mtoto ni kama ameenda kumpeleka sehemu ya kiyama. Yaani bado kidogo mtoto afe. Alipigwa kombora moja bro. Kombora moja alibadilika hadi sura. Si alikuwa sura, sura yake si ilikuwa kama kidogo ina uzee uzee. Nilikuwa kabisa sasa karudi kwenye uzee zaidi. Pigwa kombora moja takatifu. Aje akasema bwana huyu mtu kweli hafai. Huyu mtu hafai. Nikatumwa mimi. Mtoto kumbuka kashapigwa vitu kazimia. Kakosa fahamu kabisa mtoto wangu. Jinsi hivyo jamaa alivyojikinga, kinga yake ni hatari.
Hapo ni uchawi tu.
Bro. Kinga ni za ajabu. Ukisema mtu anasema bwana ana kinga, mpaka mtu akwambia juu ya pawa amenasa. Hizo kinga zetu zipo, zinajulikana hizo kinga bro. Mtu anacheza katika nyumba yako, unaona anakuja na kuingia, mtu anaganda. Anakuja unamkuta asubuhi unamtia bakora za kutosha, vichelewa vya kutosha. Bro, hizo kinga zipo. Watu wanajikinga aswa. Watu hatari bro. Kwa hiyo kwa kweli yule mtoto kwa alipigwa kombora moja takatifu. Kama amerudi. Rudi basi Jalia akanituma mimi. Sasa mimi nikasema sasa kama kijini kitoto kimepigwa kombora, mimi kweli nitayaweza haya? Lakini kwa vile kwa sababu yupo katika ulimwengu wa kiroho, na Jalia akakupa amani kwamba kwa sababu nimeona ndugu mtoto wangu tu kashapewa kitu kazimia, mimi nilikuwa naenda sasa, mimi nikamwambia bwana wewe unatakiwa uende kwa mikakati haswa. Ukishindwa wewe basi kabla ya mimi natokea. Nikamwambia Jalia bwana wewe cha kufanya wewe twende wote.
Ogopa.
Ya, kwa kweli niogopa sana. Kaambia hata kama namsaidia rafiki yangu nife kwa sababu ya kumsaidia rafiki yangu, nipate matatizo kwa sababu ya kumsaidia rafiki yangu. Ndio kanitoa mbali na nini na nini, nikamwambia hapana. Twende wote. Jalia kweli akabeba mabomu yake akasema twende. Kaongozana kule. Bro, yule jamaa alijikinga sana. Sana. Kiasi kwamba tulibahatika tu kumpa tu ugonjwa. Kile ndio kumkausha. Lakini kwa sababu ya kinga yake ilikuwa kubwa sana. Nzito. Akawa ana kuna mbwa kidogo anabweka au kidogo, usio na wasiwasi. Usiondoe wasiwasi tu, ni mbwa jirani hao.
Ni kawaida.
Kawaida. Basi tukafika paka pale. Fika paka pale, tukatega mabomu yetu vizuri, tukaona jamaa ipo vizuri. Ili akasema sasa kuna vitu nitakupa hapo vifanye, kuna vitu nuie. Tukanuia pale haraka sana. Dakika, akasema hivi kazi inabidi ifanyike dakika 3 tu, tushamaliza kazi.
Wameshasambaratisha.
Tushamaliza kila kitu.
Ndani ya dakika 3.
Ndani ya dakika 3 tu tuwe tayari tushasambaratisha.